Wanafunzi kutoka bunge la Lorngosua wako hatarini baada ya ndovu kuibukia na kuingia katika maeneo ya binadamu kaunti ndogo ya Kajiado ya Kati.
Hapa tukiwa Lorngosua, KWS hakuna kitu ambacho wanaweza jivunia kwamba wamesaidia jamii hii. Watoto sehemu ya Loitoktok wanalipiwa shule, watoto wa primary wanasaidiwa wale maskini. Hapa kwetu ni maumivu, tunaumia kila siku kuchao kwa sababu
Kutusumbua huku kwa sababu wako na bunduki, ni kazi ya makaa ndio wanakuja kufanya. Hawajatumwa kazi ya makaa ya kukaa barabarani, wametumwa kuchukua wanyama. Na tafadhali tunaomba, hii sio tisho, lakini tunaomba mrudishe wanyama wenu, watu wetu wakae kwa usalama, watoto waende shule na tuendelee na biashara zetu.
namna hiyo
Siku mbili zilizopita, wanafunzi kutoka shule ya msingi ya Lorngosua waliponea kifo walipokutana ana kwa ana na kundi la ndovu wakitoka shuleni.
Hapa ni mashamba ya wenyewe, na kila siku tunatangaza kusema ndovu inaharibu mali yetu, watoto hawezi enda shuleni, hajafungua leo shuleni kwa sababu ndovu imenyima kuja shuleni.
Tumechoka kabisa. Leo hakuna mtoto wetu hata mmoja ambaye amefungua shule, kwa sababu jana ilikuwa mafundisho kwa yule mtoto ambaye karibu apoteze maisha yake. Tukiwa wazazi tukazuia leo, turipoti, tupige habari, tukaenda kwa ofisi ya chief tukisema ndovu waondolewe.
Wazazi wa maeneo haya wameandamana na kuapa kutoa ruhusu wanao kurudi shuleni ili kuepusha kutokana na mashambulizi ya wanyama. Wanalaumu maafisa wa KWS kwa ulegevu wa kudhibiti wanyama hao.
Mmoja tu tuvumilie. Hatua isipochukuliwa, tuko na wanaume wa kutosha huku. Na sisi tutachukua hiyo sheria na tutafukuza hiyo wanyama hata bila idhini yenu. Tunaomba KWS mkuje mchukue wanyama wenu kabla haijatoa madhara. Na anarudia, kabla haijatoa madhara. Hatutaki hatua ambayo inachukuliwa wakati watu wamekufa.
Na saa zingine naenda kwa mandefu, naenda naingia maboma ya wenyewe na nakuta watoto na wamama tu. Hata wamama siku hizi atoki kwa nyumba. Tunakaa tu kwa nyumba. Wengine naenda kutafutia watoto kujaribu kufungua mahoteli, siku hizi haendi. Unakaa tu kwa nyumba sababu ya mandefu. Hata sasa hii kiangazi yameangamisha mpaka sisi kahama wakaenda Tanzania, taenda ingine Narok, na hakuna ingine, hakuna ng'ombe. Najua hata saa zingine najaribu kwenda bodaboda ya pikipiki, unashindwa sababu ya ndovu.
Wakazi sasa wanaishi kwa hofu kutokana na mashambulizi ya wanyama pori na kuwafanya kuwa ndani ya vyumba vyao kufika jioni. Wakazi waliojawa na ghadhabu wamesema kundi la ndovu limekuwa likizurura katika mashamba yao na kuharibu mazao.
KWS, mkubwa KWS, na tena nalilia kiongozi yetu kama governor, kama MCA, kama mbunge, kama senator, mpaka hata Ledama Olekina ikuwa Narok. Atusaidie kwa wanyamapori. Atusaidie Masai yote ambaye wanyamapori inaingia kwake na inaharibu mimea yake.
La sivyo, jinsi mnavyotuona, bado sisi ni wale wa Masai. Tuko na mikuki kabisa, tuko na mishale kabisa, na kama hamtaondoa tutapiga kama yule mwingine tuliamua.
Wakazi wanasema wamepitia mateso yasiyoelezeka, kwani wanyama wamefika karibu na makazi yao huku wakitafuta maji na lishe, wakati huu ambao familia nyingi zinakabiliwa na ukame. Sasa wametoa makataa ya siku mbili kwa KWS kuwadhibiti wanyamapori hao.